Unachokiona nyuma yangu, hawa ni jamaa wa mamia au maelfu ya watu ambao wamekwama ndani ya mgodi. Wana hamu kubwa ya kuwapata ndugu zao.
Najua kuna wagonjwa chini ya ardhi na watu hao lazima watolewe na jamii. Sisi kama wanajumuiya tunajitolea, tutasaidia pale tunapoweza.
Hivyo basi unaweza kuona ni mchakato mgumu. Serikali imesema haitaruhusu mtu yeyote kupeleka chakula au maji ndani ya machimbo kwa sababu inataka watu hawa wachimbaji watoke nje, lakini wachimbaji inaonekana ni wakaidi kuendelea kubaki chini. Wengi wao inashukiwa kuwa ni wachimbaji kutoka nchi nyingine, hivyo inawezekana pia wanaogopa kuwa watakamatwa. Na ilivyo pia wachimbaji bado wako chini ya ardhi, baadhi yao kwa zaidi ya mwezi sasa. Hatujui iwapo bado watu hawa wako hai, kama wataweza kuokolewa wakiwa hai.